Na leo kupitia YouTube channel yetu tunakuletea historia ya mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara una eneo la kilomita za mraba 30,150. Kati ya eneo hilo, kilomita za mraba 10,942 ni eneo la maji sawa na asilimia 36 na kilomita za mraba 19,208 sawa na asilimia 64 ni eneo la nchi kavu. Katika eneo la nchi kavu, kilomita za mraba 9,452.34 sawa na asilimia 49.2 ziko katika hifadhi za wanyamapori ikiwemo hifadhi ya taifa Serengeti, mapori ya akiba ya Ikorongo na Grumeti na hifadhi za jamii Grumeti na Ikorongo. Ukiondoa eneo hilo, mkoa unabakiwa na kilomita za mraba 9,755.66 sawa na asilimia 50.7 asilimia ya eneo la nchi kavu kwa ajili ya kilimo, mifugo na makazi. Mkoa unapatikana na nchi ya Kenya, ndipo ambapo umepakana na Uganda kwa upande wa kaskazini, mikoa ya Kagera na Mwanza upande wa magharibi, mkoa wa Simiyu kwa upande wa kusini na mkoa wa Arusha kwa upande wa mashariki. Kiutawala, mkoa umegawanyika katika wilaya sita ambazo ni Musoma, Butiama, Bunda, Serengeti, Tarime na Rorya, zenye halmashauri tisa ambazo ni manispaa ya Musoma, Butiama, Bunda, Bunda mji, Serengeti, Tarime, Rorya na Tarime mji. Aidha, mkoa una jumla ya majimbo 10 ya uchaguzi ambayo ni Rorya, Tarime mjini, Tarime, Bunda mjini, Bunda, Serengeti, Mwibara, Musoma mjini, Butiama na Musoma. Makao makuu ya mkoa ni Musoma. Kwa sasa mkoa una jumla ya tarafa 20, kata 179, vijiji 458, vitongoji 2504 na mitaa 330. Historia ya mkoa huu inaanzia mwaka 1961 ukiwa pamoja na mikoa ya Mwanza na Shinyanga ya sasa, wakati huo ikijumuishwa kwenye East Lake Province. Makao makuu yakiwa Mwanza. Miongoni mwa wilaya zilizounda East Lake Province ni pamoja na wilaya ya North Mara na South Mara ambazo ndiyo chimbuko la mkoa wa Mara ulioanzishwa mwaka 1963 ukiwa ni miongoni mwa mikoa 31 ya sasa. Tangu wakati huo makao makuu yakawa Musoma mpaka sasa. Mkuu wa mkoa wa kwanza akiwa ni Mheshimiwa John S. Malecela kati ya mwaka 1963 hadi mwaka 1965. Tangu mwaka 1963 mkoa umeongozwa na wakuu wa mikoa 17 akiwemo mkuu wa mkoa wa sasa Mheshimiwa Adamu Kighoma Ali Malima alianza Oktoba 2017. Mkoa wa Mara ni chimbuko la viongozi mashuhuri akiwemo rais wa kwanza na mwasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius K. au Kambarage Nyerere ambaye alizaliwa tarehe 13 April 1922 katika kijiji cha Butiama na kufariki na kuzikwa katika kijiji cha Butiama tarehe 14 mwezi wa 10 1999. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye mwasisi wa chama cha TANU kilichoongoza harakati za uhuru. Aidha, Mwalimu alikuwa mwasisi wa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 baada ya vyama vya siasa TANU na Afro-Shirazi kuungana. Viongozi wengine wa kitaifa ambao ni wazaliwa wa mkoa huu ni Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Judge Joseph Sinde Warioba ambaye alikuwa waziri mkuu tangu mwaka 1985 hadi mwaka 1990. Wakuu wa majeshi wastaafu General David Msuguri na Joseph Waitara. Vile vile mkoa huu umejaliwa kutoa viongozi wa ngazi za juu serikalini wakiwemo mawaziri. Uchumi wa mkoa unategemea zaidi kilimo ambacho huchangia kiasi cha asilimia 60 ya pato la mkoa. Sekta nyingine ambazo huchangia kwenye uchumi wa mkoa ni mifugo, madini, uvuvi na utalii. Makabila makuu ya mkoa wa Mara ni Wakurya, Wajaluo na Wajita. Wakurya ni kabila kuu la wilaya ya Tarime na Serengeti ambapo Wajita ni kabila kuu la wilaya ya Musoma na Bunda. Wajaluo ni kabila kuu la wilaya ya Rorya. Makabila mengine yaliyopo mkoani ni Wazanaki, Wangoreme, Wasuba, Waikizu, Waisenye, Waikoma, Wakwaya, Waluli, Washashi, Wanata na Wasweta. Mkoa umegawanyika katika kanda tatu kijiografia kama ifuatavyo. Nyanda za juu hupata mvua mara mbili kwa mwaka, wastani wa milimita 1500. Zina ardhi nzuri yenye rutuba na zina wakazi wengi. Eneo kubwa la nyanda za juu liko mpakani, kaskazini mashariki ya wilaya ya Tarime. Shughuli kuu ya kiuchumi katika eneo hilo ni kilimo cha nafaka hasa mahindi, ndizi, viazi na mihogo. Pia kuna mazao ya kibiashara kama kahawa, chai na tumbaku. Ukanda wa kati ambao ni wa pili una miinuko michache na mbuga pana zenye nyasi zinazofaa kwa malisho ya mifugo. Ukanda huu unaanzia wilaya ya Tarime na kuelekea wilaya yote ya Serengeti na kuishia mashariki ya wilaya ya Musoma. Hupata mvua za wastani wa milimita 1000 kwa mwaka na shughuli kuu za kiuchumi kwa wakazi wa eneo hili ni ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo na kilimo cha mazao kama vile mahindi, mtama, ulezi na mihogo. Ukanda wa chini ambao ni watatu, katika mwambao wa ziwa unachukua sehemu kubwa ya eneo la mkoa katika wilaya ya Bunda, Musoma na Rorya. Ukanda huu hupata mvua za wastani wa milimita 700 kwa mwaka na kwa kipindi kirefu cha mwaka hubakia kame na wakazi wa eneo hili hujishughulisha na zaidi na kilimo cha pamba, mihogo na nafaka. Ufugaji nao ni shughuli muhimu kama ilivyo uvuvi. Hiyo ni historia ya mkoa wa Mara.